Namna hiyo, mpendwa mtazamaji ambao unaangalia GeorDavie TV, ninaitwa Christina Ndagire, nikukaribisha katika kipindi cha Malaika Njiani. Leo niko hapa katika mtaa wa Likamba Road. Kitu ambacho kimenishangaza katika kusikia zile tetesi tetesi, si unajua tena Kisongo hii, unaweza ukasikia hili ukasikia lile. Sasa katika kupita pita kwangu hapa katika mtaa wa Likamba nikakutana na story bwana. Bwana, kuna siku baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie alivyofanya ziara ya kwenda Alkatan na msafara wake. Sasa wakati anarudi kuelekea nyumbani, akaweza kupita hii barabara ya Likamba Road. Hasa wakati anaendelea kusogea, ghafla msafara ukasimama. Mama huyu ambaye tunamuona hapa anauza haya mahindi aliweza kubahatika kwa kuweza kumuona baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na baba akaweza kununua mahindi mawili kwa shilingi 500,000. Basi tusikilize kulikoni, ilikuwaje? Tuko na mama hapa naye ataweza kuelezea moja kwa moja. Mama, habari yako?
Salama, habari za leo?
Nzuri kabisa.
Karibu.
Haya, unajisikiaje baada ya kusikia story hapa Kisongo kwamba baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie aliweza kupita hapa na msafara wake akaweza kununua mahindi mawili? Unaona haya mahindi mawili kwa shilingi 500,000. Wewe na mwindi wa unauzwa shilingi 500. Haya, kulikoni? Tuambie hiyo siku ilikuwaje mami? Kwanza unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Elimlika Grayson, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa nachoma mahindi, nimekaa tu hapa kawaida ya kwangu kuchoma mahindi. Baada ya muda kidogo nikaona msafara unapita, nikawaona watu wengi wanakimbia huku mbele kwangu, nikashangaa. Mimi nilishangaa, ninaendelea kuchoma mahindi yangu, nashikilia karai langu lisimwage mahindi. Nabii Mkuu GeorDavie alipopita hapa, gari ya kwanza, ya pili ikaanza kusimama, naye ya tatu ikasimama karibu na mimi. Aliposimama tu akaanza kusema leta muhindi. Nikashangaa mimi, maana sikujua lile wala hili. Nilivyoshangaa akaniambia njoo we mama, ndo nasema na wewe, leta muhindi. Nikachukua muhindi nikampelekea kwenye gari. Akaniambia muhindi unauza shingapi? Kwanza alinishangaza kwa sababu aliita jina langu. Nikamshangaa sana alivyoniita jina. Nikamkabidhi muhindi. Akaniambia muhindi unauza shingapi? Nikamwambia 500. Akaniambia nimpe na mke wake. Akaniambia mpe mama pale. Nikamkabidhi baba muhindi, nikamkabidhi na mama muhindi. Akaniambia sasa unaonaje, maana haya mahindi mawili ninalipa 500,000. Nikamshukuru sana, nikambariki yeye kabisa, nikasema asante baba kwa kuniwezesha hiyo. Akanikabidhi shilingi 500,000. Nilifurahi sana. Kwa kweli nilifurahi sana. Mungu ambariki baba na azidi kumuinua ili aweze kuwainua na wengine. Ndio.
Sawa sawa. Na uliweza kuniambia kwamba pia alivyokuita kwa jina lako ulishtuka ukasema pamoja na baba yetu wa kiroho kuwa mtu mkubwa namna hii, aliwezaje kulikumbuka jina langu?
Aliweza kulikumbuka jina langu. Hilo lilinishangaza, maana nilijua kwamba hanikumbuki tena. Kumbe bado ananikumbuka. Alinitamka jina langu na mimi nikashukuru Mungu, maana bado kumbe ananitambua. Nikamshukuru Mungu maana mwanzo tulikuwa mbali kule sana, hiyo ni story ndefu. Kwa hiyo alikuwa ni baba wangu wa kiroho. Yeye ndiye alinibatiza. Watu wa kwanza walioanza kuwabatiza pale mlimani ni mimi. Na wenzangu wengi tu walikuwepo.
Na labda vile vile kwa wakazi wa hapa, baada ya kuweza baba kununua muhindi kwa shilingi 500,000 mahindi mawili, wewe mwenyewe binafsi ulikuwaje siku hiyo na furaha? Hebu onyesha furaha yako hata mtazamaji, hata na watu waliokuwa wanakuzunguka waliweza kuzungumza nini?
Yaani ni furaha ya ajabu siku hiyo, maana ni kitu ambacho sikutazamia wala sikujua kwamba itatokea. Kwa hiyo imetokea tu kama sijui tuseme bahati nzuri tu. Nilifurahi sana. Nilifurahi, nilishangaa, watu walinizingira mpaka mmoja wa watoto wangu mmoja alikimbia akanishika mkono, maana sasa watu wamejaa huku kote na wengine bado wanakimbia. Akaja akanishika mkono akanipeleka sehemu pale, nikamkabidhi hela, mimi nikaja kukaa kuendelea kuchoma mahindi. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa kweli.
Kwa hiyo pale pia uliongeza mtaji wako wa biashara bila shaka, eh?
Kabisa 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 kabisa. Niliongeza mtaji na niliongeza mambo mengi sana katika maisha.
Sawa sawa. Ndio tunaendelea hapa kuwahoji watu mbalimbali. Tuko na daktari hapa, kumbukeni, na daktari huyu ataweza kujitambulisha yeye ni nani. Karibu sana daktari, unaitwa nani?
Asante mtangazaji, mimi naitwa Dr. Thomas Mjungu.
Hospitali yako kwa hapa Kisongo iko wapi?
Mimi ni mtumishi wa serikali, niko Turumeti hospitali. Lakini hapa Kisongo nina kiofisi maabara inayotoa huduma ya vipimo kwa ajili ya jamii ya Kisongo. Ndio.
Sawa sawa. Na labda dokta, umekuwepo hapa Kisongo na umeweza sana kuzisikia habari za Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Kwa upande wako kama daktari unamzungumziaje?
GeorDavie ninamuona tofauti kidogo, kwa sababu wako wachungaji wengi na wako manabii wengi, lakini ninavyoviona vya uhalisia vya kwangu mimi siwezi kusema juu ya GeorDavie. Vinaonekana kwa macho, napita kwenye jamii, natoa misaada. Nimeshuhudia siku moja amempa mshonaji wa viatu pesa. Mama wa mahindi ametoa pesa, lakini kwenye ofisi yangu hapa ndipo anapopita kwenye maabara hii ya Kisongo, vijana zaidi ya maelfu na mamia wanapita hapa kwenda kwa GeorDavie. Lakini ninachotaka kushuhudia ni kwamba nimewaona watu wengi wakishuhudia uponyaji kupitia GeorDavie. Kuna mama mmoja alikuwa anabanwa na athima ambayo sisi hospitali tulikuwa tunashindwa kumpatia dawa akapona, lakini alipoenda kwa GeorDavie siku moja ananiambia kulikuwa na maombi rasmi. Mpaka leo hajafika hospitali na anapumua vizuri, hajawahi kushikwa. Nafikiri wakati mwingine uponyaji kupitia GeorDavie watu wanapona. Kwa hiyo kuna umuhimu wa madaktari kuwaelekeza kwenda kwenye imani, hasa kwa GeorDavie anaweza, tunamkubali pia. Amina.
Aya, asante sana jamani. Nimefurahi dokta, umeongea vizuri bwana.
Amina, amina sana.
Tunaendelea hapa moja kwa moja. Kumbukeni jamani, tuko Kisongo maeneo ya Likamba Road, ambapo ni barabara ambayo kwa kweli baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amedumu kuitumia katika kuja katika jumba la matamko na baada ya hapo kuweza kurudi nyumbani. Basi kwa sasa pia ningependa nikuulize swali lingine. Kazi ambazo anazifanya baba yetu wa kiroho kuisaidia jamii mpaka inayomzunguka, wewe kama mwenyekiti mstaafu pia mzee, ni mzee wa ukoo, mzee wa ukoo na umeishi hapa Kisongo miaka mingi sana. Ili jambo kwa upande wako pia unalichukuliaje na unalizungumzaje kama mzee wa ukoo?
Kwa kweli hili jambo analolifanya ni nzuri, kwa sababu kwanza hawa vijana watoetoe wanao wapiga jeki, wakija wanamsindikiza, anawawezesha kuwapa 10,000 10,000, wanapata hela ya mafuta ya kuweza kujiokotea na kusaidia jamii. Wamama hawa wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo anawawezesha. Kubwa zaidi, hii jamii anayeelimisha kule kanisani, watu waweze kujituma, watu waweze kujiwezesha kiuchumi, badala wa watu kukaa kama tegemezi. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Hata katika miji yetu anawapunguza hawa wezi wadokozi wadokozi wanapowezeshwa na kuendelea kwa namna hiyo. Tunamheshimu kama mchungaji mpaka amekuja kuwa nabii.
Aya, asante sana mzee wa ukoo, mwenyekiti mtendaji mstaafu. Tunashukuru sana kwa kutupa japo historia fupi kuhusiana na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambaye kwa kweli mpaka dakika hii kwa kweli amekuwa kipenzi cha watu wengi. Tunaendelea bado tuko Likamba Road, tunaendelea kuwa sambamba nawe mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV, huko nami mtangazaji wako Christina Ndagire. Haya mpendwa mtazamaji wetu, bado tunaendelea kuwahoji watu ambao waliweza kuruzukiwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Sasa mama huyu tutaweza kumsikiliza japo kwa ufupi, kwa sababu yeye aliweza kutuma message katika zile namba za kunyanyua mikono ya Nabii Mkuu, na baada ya hapo akaweza kuruzukiwa siku ya Jumapili, akaweza kuruzukiwa shilingi 500,000. Haya, sasa tuweze kumsikiliza mama. Karibu.
Karibu hapa. Mtoto ataangalia. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mary Sanga,
Kwa hapa unaishi wapi?
naishi Olng'oswa,
Aha, na hapa ni sehemu yako ya biashara.
sehemu yangu ya biashara.
Haya, kulikoni, ilikuwaje na wewe siku ile tukakuona unaruzukiwa shilingi 500,000 wakati ibada inaendelea? Ulituma message ya kutaka mtaji wa biashara.
Ndiyo.
Na tetesi nilizosisikia kwamba mtaji wako ulikata wa biashara na ulikuwa ni mama maarufu sana hapa Kisongo ambapo unauza samaki. Biashara ilivyokufa, ulijisikiaje? Maisha yako yalikuwaje?
Maisha yalikuwa chini sana. Ndio.
Sema.
Nilituma message katika zile namba za kunyanyua mkono wa nabii. Ndio, hapo nikapata mtaji wa shilingi 500,000.
Na ulijisikiaje hiyo siku jina lako wakati linaitwa? Ulijisikiaje?
Nilisikia amani, nilisikia raha sana kwa kweli, nilifurahi sana na namuombea sana baba aendelee kuwainua wanawake wote.
Na sasa wanasema mama, unaitwa mama nani?
Jina maarufu Mama Habiba.
Mama Habiba amerudi sasa katika kazi yake ya kuuza samaki.
Kabisa.
Na kama unavyoziona samaki zake ni nzuri kabisa na zina mvuto kabisa, hata na mimi mwenyewe nikiziangalia nasema nikiondoka hapa na mimi lazima nikachukue samaki, si ndio?
Amina.
Aya, na unajisikiaje baba anavyokuwa na moyo mzuri wa kuwasaidia watu wote ikiwemo na nyinyi akina mama ambao mnajishughulisha na biashara ndogo ndogo? Unajisikiaje kama mama?
Kweli nasikia amani sana na tunamwombea Mungu aendelee kuinua wafanyabiashara ndogo ndogo katika kitongoji chetu cha Olng'oswa.
Aya, asante sana.
Amina.
Na mpendwa wa mtazamaji wetu ambaye kwa kweli umekuwa na wakati mzuri wa kuweza kutazama kipindi hiki cha Malaika Njiani. Na leo basi tulikuwa tunafuata story ambazo story hii imetrendi sana hapa Kisongo kwamba Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amenunua mahindi mawili kwa shilingi 500,000. Hii ni furaha iliyoje, na wamama kwa kweli wamefurahi, na ndio hivyo tunavyosema baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa kweli ni mtu wa watu, anajali watu, anawapenda watu na anapenda watu wajitoe, watoke katika ile hali ya kuwa na hali duni ya umasikini. Na ndio maana tumeweza kumuona huyu mama aliweza kufunga biashara yake ya kuuza samaki, lakini baada ya kuruzukiwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ameweza kurudi tena katika biashara yake, na ukimwangalia ni mama ambaye ana furaha sana. Basi kwa kweli tutaendelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kupitia kipindi hiki cha Malaika Njiani. Mimi ninaitwa Christina Ndagire. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Kenny Kendrick. Bye bye.